Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno linasimama, neno lasimama, mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno linasimama, neno la Mwokozi, neno lake lasimama, kila kitu kitapita, magonjwa yatapita, huzuni zitapita, vyote vyote vitapita, neno lasimama. Umasikini utapita, ufukara utapita, kila kitu kitapita, bali neno lasimama. Neno la Mwokozi Yesu, neno la Mungu Baba, neno, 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 neno la simama. O, shida zitapita, kila kitu kitapita, vifungo vitapita, bali neno liko inasimama, liko huru milele. Neno la simama, kila kitu chaondoka, bali neno lasimama. Bwana atubariki. Neno la simama, mambo yote yatapita, lakini neno linasimama. Mm. Kila kitu kitapita, bali wao walio na neno la Kristo Bwana watasimama na watadumu milele. Neno la Kristo lijaze maisha yako ili upate maisha ya kweli na uweze kuushinda ulimwengu wenye maneno na masumbufu na kelele na dhambi na kila aina ya taabu na makorokoro mengi. Jazwa neno la Mungu. Haleluya! Karibu sana, hongera kwa Jumapili nzuri. Ni asubuhi njema ya Jumapili hii. Bwana akubariki katika asubuhi njema ya Jumapili ya siku ya leo katika mwezi wa pili 2025. Karibu kwa neno la Kristo, neno lenye uzima. Isaya 50, nitasoma kwenye Isaya 55, Isaya 55, twende tuone neno la Mungu. O, Roho wa Mungu atuongoze, atufundishe. Tuombe. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu bariki, ponya Bwana Yesu kwa uweza wako. Amen, amen. Karibu sasa mtumishi na Bwana, mtoto wa Bwana Yesu Kristo. Neno lake lasema katika Isaya 55:11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msunobari, na badala ya mibigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Haleluya! Ndivyo lilivyo neno la Bwana. Walio na neno la Bwana manake ni kwamba wataishi kwa neno, na ya kwamba Bwana asema akilituma neno lake litatimiza mapenzi yake. Neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu likitumwa lazima likamilishe lilichotumwa, litafanya. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu tuna uhakika wa kutimiziwa mapenzi ya Mungu, tuna uhakika wa kupokea. Tukiwa na neno la Mungu tuna uhakika wa kushinda, kwa sababu kwa hilo neno lazima lishinde. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo ya kuvunjavunja. Yeremia 23:29, lakini pia Ibrania 4:12 na 13. Neno la Mungu, neno anasema atalituma.
Nalo litafanikiwa katika mambo yale yote litokalo katika kinywa cha Bwana. Anasema halitarudi bure. Neno litokalo katika kinywa cha Bwana halitarudi bure. Mungu anatuhakikishia halitarudi bure. Amesema atakubariki, atakubariki. Amesema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, tumepona, tunapona, tutapona. Amesema kwamba yeye ni Mungu atupa utajiri, tutakuwa matajiri. Yeye ni Mungu ambaye anatupa urithi wa uzima wa milele. Ndivyo lilivyo, halitarudi bure, wala halitasema uongo hata siku moja. Amekwisha sema atatuponya. Amini ili akuponye, nawe amini ili upate kupona. Amesema ya kwamba tujitenge na dunia na tukae kwake na tutabarikiwa, atakuwa mchungaji wetu mwema. Ndivyo ilivyo. Bwana neno lake ni hakika. Kwa hiyo anasema akilituma litahakikisha linatimiza mapenzi mema ya Bwana. Anasema halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa Mungu akituma neno analiagiza na mambo kadha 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 kadha. Kwa hiyo tulitafute na kulishika neno la Mungu kwa sababu lina kitu lilichobeba. Kwa hiyo tukilishika, tukimshika Yesu, Yesu ni neno la Mungu, lakini tukiyashika maandiko matakatifu ambayo ndiyo yanatupa ufunuo, ambayo ndiyo yanatusaidia kujua habari za ufalme wa Mungu, asiri za Mungu na mambo kadha wa kadha, hilo litatutimizia, kwa sababu tutamwambia Bwana, kumbuka neno lako. Bwana, kumbuka neno lako. Bwana, katika Isaya 53, katika Isaya 54, katika Isaya 55 umenena e Bwana, katika mstari wa 11, katika Mathayo 7:7 ulinena Bwana, katika Warumi ulinena Bwana, Warumi 8:31, katika yani hivyo, katika Zaburi umenena hivi Bwana. Bwana analituma neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana alitume neno lake kwako sasa. Bwana aseme neno moja tu na roho yako itapona, maisha yako yatabadilika. Muombe Bwana Yesu kama vile yule mtumishi, kama yule kiongozi akida akamwambia Bwana, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Nawe mwambie Yesu Jumapili ya leo, mwaka huu, aseme neno tu, nafsi yako itapona, ndoa yako itapona, watoto wako watapona, familia yako itapona, wazazi wako watapona, yule mgonjwa atapona, kazi yako itapona, maisha yako yatapona, uchumi wako utapona, mafanikio yako yatarejea. Mwambie Bwana aseme neno tu, shamba lako litapona, kudhulumiwa hakutaendelea, bali Bwana atakutetea, maana yeye ni mtetezi aliye hai. Mwambie Bwana aseme neno tu, Jumapili ya leo aseme neno, mwaka huu Bwana Yesu aseme neno kwako, aseme neno kwangu, aseme neno kwa Tanzania juu ya uchaguzi mkuu, juu ya kila kitu kinachoendelea Tanzania sasa, akaseme neno moja, Tanzania ipate kupona kutoka namna yoyote ile ya dhuluma na mateso na uharibifu. Tanzania iwe salama, iponywe kwa jina la Yesu. Bwana aseme neno moja tu, nawe utarudishwa rahani na nguvuni na ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Haleluya! Mwambie Bwana na kuomba Yesu, sema neno moja tu, sema neno kwangu. Naye anasema neno lake litasimama nalo litakamilisha kile lilichoambiwa. Limeagizwa, lina maagizo ndani yake, neno la Mungu, Biblia. Yesu na neno, na anasema na akuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Mtu akimtumikia Yesu, Yesu anasema Baba atamheshimu, na alipo ndipo na mtumishi wake atakapokuwepo. Yohana 12:26. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Nami nasema kwa neno la Bwana, pona, uwe na uzima na amani na afya tele kwa jina la Yesu. Uwe na nguvu za Bwana. Bwana afanikishe njia yako ili upate unachokitafuta kwa ajili ya utukufu wa jina lake, fedha, mali na vingine vyote, kwa jina la Yesu Kristo, na iwe kwako. Tuombe. Bwana Yesu, mbariki mtu huyu, mponye. Ewe Bwana, gusa fikra zake, gusa moyo wake, gusa maisha yake, apate kusikia neno lako, Alishike hilo neno lako. Nao umesema e Bwana, badala ya mateso unaweza kuleta sasa amani na furaha. Badala ya huzuni Bwana mpelekeni na kuomba mpe sasa furaha. Badala ya machozi naomba sasa afutwe machozi yake ije furaha. Badala ya ugonjwa naomba sasa ikawe ni uponyaji. Ndivyo unavyosema katika Isaya 55. E Bwana, neno lako umesema katika Isaya 55 kuanzia mstari ule wa 11, wa 12, wa 13. Bwana, badala ya mbigili unaleta mwadesi. Jambo hili litakuwa la kukupatia wewe heshima na tukuzo na utukufu ya Bwana Yesu. Badala ya miba inayomchoma choma katikati ya wanadamu, maneno na kila aina ya sumu mbaya na mitego mibaya iliyowekewa, badala ya hivyo vinavyochoma choma moyo na fikra, sasa Bwana mpe utulivu na furaha na amani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mpe sasa kutembea katika uweza wa nguvu zako. Bwana aseme na wewe sasa, akujaze na neema yake sasa, akufungulie kuona mlango na njia na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zake aliye juu zikujaze na uweza wake ukujaze, akufunike damuni mwake, akuongoze katika njia yake, akuvike uwezo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Usikubali kutenda dhambi, jitenge na dhambi, acha ubaya, waza mema. Ukisoma katika Isaya 55 pia Bwana asema na kuwazia mema, na mawazo yake si mawazo kama yalivyo ya kwetu. Katika Isaya hii ya 55 mstari ule wa 8, mawazo yake ni mawazo ya juu, ni mawazo mema, anasema ni mema kabisa. Ukienda kusoma pia katika Yeremia anasema natuwazia yaliyo mema. Kwa jina la Yesu, waza mema, waza ya kimbingu kwa jina la Yesu Kristo. Neno lake likatimize yale mahitaji tuliyo nayo. Tuna mahitaji mbele za Bwana Baba, tuna mahitaji mbele zako Baba, ninaomba yakatimizwe kwa neno lako, maana wewe unalituma neno, nalo hilo neno umesema litafanya kile ulicholiambia. Nasi tunaomba kwa neno lako tukapokee haja za mioyo yetu Baba, na tuendelee kukutukuza na imani zetu kukua. Mtu huyu mgonjwa akapokee uponyaji, uzima na afya tele. Bwana, mahitaji ya fedha, mahitaji ya amani, mahitaji ya furaha, mahitaji ya baraka, mahitaji mengi mengi yaliyo ndani ya mwanadamu, na kuomba Bwana Yesu sai anaposikiliza sasa, Bwana, hata wale ambao hawatafanikiwa kusikiliza na wenyewe pia ninawaombea Bwana, wapelekee msaada pale hospitalini, pale safarini, pale nyumbani, kwenye ile taabu. Bwana, peleka msaada wako Bwana, ruhusu na uponyaji wako e Bwana, ruhusu na neema yako e Bwana. Namwombea e Bwana, hata anapomalizia wiki yake aimalize vizuri, wiki tukaimalize kwa furaha na amani na baraka, tusimalize kwa hasara, bali kwa faida, kwa jina la Yesu Kristo. Ikawe faida na baraka katikati ya watoto wako, kwa utukufu wa jina lako Mwokozi. Wabariki watoto wako, wape na neema, watembee katika neema, uweza wako na nguvu zako ukawajaze sasa. Asante Kristo Bwana wa utukufu wote, Mungu mwenye neema, Mungu uliyejaa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, Bwana akubariki na kukutunza, Bwana akupe na nguvu zake. Endelea kuniombea na mimi pia, pamoja na timu nitakayosafiri nayo kuelekea kule Manyara Umasaini kwa ajili ya huduma wiki inayoanza kesho. Tutasafiri, Bwana akawe pamoja nasi. Oh, niombee, naendelea kushiriki pamoja nawe. Fedha yako, sadaka yako inatakiwa kwa ajili ya safari hii. Bwana akuguse na akuongoze mwenyewe jinsi utakavyofanya, kwa sababu ni kazi yake. Barikiwa, endelea kuomba. Bwana akuvike uwezo na nguvu, na mafuta yake awe juu yako, amani yake ikakujaze, furaha ya Bwana ikakujaze, fadhili za Bwana zikawe pamoja na wewe, nao ukamwone Bwana, ukaache kabisa matendo mabaya, ukaache kabisa njia mbaya, uifuate njia ya Bwana. Tafakari wema na uzuri wa Bwana, neno litasimama. Akupenda Yesu Mwokozi, Bwana akupenda, akupenda, akupenda Yesu.